Oya, ni noma! Ati mtoto kazaliwa ametanguliza miguu msituni, alafu hakulia kabisa. Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Leo mwanangu, lile fumbo la mwisho la tamthilia limepasuka na kutuacha midomo wazi. Hakika mambo ni moto. Kaa mkao wa kula upokee dondoo yote live. Mambo yalianza kwa utulivu wa uongo pale nyumbani kwa bibi. Walikuwa wanapiga soga, mara ghafla Azize akaanza kushika tumbo na kupumua juu juu. Ah, pumzi, pumzi inakata mwanangu. Kila mtu akashtuka. Fidan akapiga kelele, dada, dada, nini mbaya? Azize akajibu kwa maumivu makali, Yaman anakuja mwanangu, Yaman anakuja sasa hivi. Hapo ndipo vurugu ilipoanza. Bibi akaanza, Fidan, chemsha maji fasta. Melis, leta mashuka safi. Walipotaka kupiga simu ya gari la hospitali, wakagundua wako mbali sana msituni mwanangu. Gari la wagonjwa lisingeweza kuwahi hata kidogo. Bibi akasema, hakuna muda, mtoto anakuja, leta mkasi. Wakaleta blanketi na mito, wakamlaza Azize chini hapo hapo sebuleni. Kule nje, Devran alikuwa anarudi kutoka kukusanya kuni. Kusikia mke wake anapiga mayowe, akachanganyikiwa, akataka kuingia ndani kwa nguvu. Yusuf na Mesut wakamzuia. Oya kaka, tulia, huwezi kuingia jikoni sasa hivi. Devran akawa anatetemeka kama ameshikwa na shoti ya umeme mwanangu. Kule ndani sasa, uchungu ukawa wa hatari. Azize akalia, siwezi, siwezi. Zeliha akamwambia, utashindwaje na wewe ni mama wa chuma? Ikabili dada, weka nguvu zote, sukuma. Melis akalazimishwa kukandamiza tumbo, akawa analia na yeye kwa uoga. Ghafla mwanangu, bibi akatoa macho, uso ukamsinyaa, akasema kwa sauti ya mtetemo, Mungu wangu, mtoto amekaa, ametanguliza miguu badala ya kichwa. Oya, hapo ndipo kifo kiliponusa chumba kile mwanangu. Azize akaanza kupoteza fahamu. Siwezi mama, siwezi. Bibi akamshika uso, tazama macho yangu Azize, mimi nilimzaa Fidan hivi hivi kwa mikono yangu. Vuta pumzi, hesabu 1 hadi 4, kisha sukuma kwa nguvu zako zote. Azize akapiga yowe la mwisho lililotikisa msitu mzima, akasukuma na mtoto akatoka. Lakini furaha haikutokea mwanangu. Chumba kikawa kimya kimya kama makaburini. Mtoto hatoi sauti, hachezi na halii kabisa. Azize akaanza kupaniki kwa machozi. Mama, mbona mtoto halii? Mbona hachezi? Amekufa mama? Fanya kitu mama, fanya kitu. Bibi akawa anampiga mtoto mgongoni kwa spidi. Azize akawa anasali kwa sauti ya chini, machozi yakimtoka. Ghafla mwanangu, waa, waa! Yaman akapiga kilio cha kwanza cha maisha. Chumba kizima kikajaa vigelegele na shangwe la kufa mtu. Bibi akalia, alhamdulillah, amekuja mjukuu wangu. Devran walipoingia ndani, Azize akamkabidhi mtoto na kumwambia, Devran, tazama, huyu ndiye Yaman wetu. Mbona umekuwa bubu leo na wewe hufungi mdomo? Devran akambusu mke wake na kusema, umenipa dunia mke wangu, umenipa kila kitu. Siku chache baada ya dhoruba ile, msitu ukajaa mapambo, baluni na keki za hatari. Ilikuwa ni sherehe ya double double, siku ya kuzaliwa ya Azize na siku ya Yaman kutimiza siku kadhaa tangu azaliwe. Yusuf akambeba mtoto. Oya, huyu mtoto amefanana na mimi kabisa mwanangu. Fidan akacheka. We, wapi na wapi? Mbona macho yake kama ya mama yake? Wanahangaika kupanga watu pige picha ya kumbukumbu. Sogea huku kushoto, Melis nenda mbele kidogo, 1, 2, 3, tabasamu. Flash ikapiga. Hapo ndipo sauti ya ndani ya Azize inaposikika ikisema, hapo ndipo nilielewa maana ya amani. Amani sio kitu cha kutafuta kwa bunduki na kisasi. Amani inapatikana pale unapoamua kusamehe yaliyopita na kukumbata wale uliowapata. Nilikuja kwenye hili jiji nikiwa sina kitu zaidi ya wadogo zangu. Nilikimbia, nilianguka, lakini kila nilipoanguka niliona mikono midogo ya wadogo zangu ikinitunza, nikasimama kwa ajili yao. Na sasa, mwishoni kabisa ya dhoruba, maisha yamenipa zawadi kubwa kuliko zote. Yamenipa mapenzi ya kweli na amani. Mwanangu, usihangaike kuhesabu vitu ulivyopoteza jana kwa sababu ya chuki na kisasi. Anza kuhesabu baraka na watu uliowapata leo kupitia msamaha. Oya mdau wa G Hamasa, tangu mwanzo wa hii tamthilia mpaka Yaman anazaliwa msituni, ni tabia ya nani iliyokugusa na kukufunza darasa la maisha? Dondosha maoni yako yote kwenye comment hapa chini.
Kama umefurahia ushindi huu wa Azize na kuzaliwa kwa Yaman, gonga like ya kijasiri hiyo na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa na kufollow account zetu, kwani fainali ndo imepigwa, lakini ubuyu wa moto unafuata. Pamoja.